Tunakaa kama siku 8, 9, 10, tarehe 10 tuna mechi ya kimataifa na wale wenzetu wa Nigeria. Mimi najua nikiangalia ile timu na jinsi nilivyosajili mimi, najua hii ni tishi ndugu yangu. Kwa hiyo mimi niko hemwa hemwa. Sio mimi tu, mpaka wana Yanga wote, unaona bana, tunatembea vifua mbele kwamba sasa hivi ni mwendo wa kwenda kunyakua ubingwa uliopotea kwa wana wapotevu. Makombe yale yako porini, sasa tunaamua kuyarejesha nyumbani kwenye hadhi. Unajua kuna nyumba yenye hadhi na nyumba ambayo unajua kabisa nikiingia nyumba hii wanakaa vibaka, wanakaa kina nani, unaona bana. Na ndio maana sasa hivi kule watu wengi washaanza kukimbia, kama unamuona Sezo kakimbia kule, unamuona Manara kakimbia kule, unaona bana kina Chama anazidi kukimbia kule. Kwa hiyo lile jumba ndugu yangu limebaki lina nyufa tu sasa hivi watu wengi wanakimbia. Njaa kali, unaona bana, makande kule amepalama kule kweli ndugu yangu. Kwa hiyo na sisi tunawaambia kwamba welcome to the Young Africans, karibu timu ya wananchi. Unaona bana, huko agombwi mtu afukuzwe mtu, unaona bana, hii timu ya wananchi, kwa sababu nikimwangalia hata Manara mwenyewe watu wote nilikuwa nawaambia kwamba jamani, huyo mlembeza mwenyewe Yanga, watu walikuwa wanabisha, mwisho wa siku yule mnamuona amepiga jezi za Yanga, unaona bana. Nikamwambia jamani, mnamuona Manara? Akamwambia bwana ulisema. Nikamwambia niwaambie, nikamwambia mimi ndio mweo je, mimi nachunguliaga na mwangalia mtu hata ongeaji yake mimi najua kabisa huyu ni Simba, huyu ni Yanga, lakini mimi uongeaji wa Manara mimi nilikuwa nawaambia watu kila siku huyo Yanga, unaona bana. Lakini mwisho wa siku unajua alifichama fichama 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 fichama, mwisho wa siku ile kufichama fichama kumemshinda, kaja kuvubuka yuko Yanga, unaona bana. Na ndio maana hata ile siku ile walipozoza na Babla akatoa mibomu pale, kaenda Ulaya kule amekaa, akamwambia nikitoka huko nakuja kutoa mibomu. Kumbe mibomu wenyewe sio mibomu kutoa mdomoni, hiyo mibomu kumbe kaja kuibukia Yanga huko, unaona bana. Kwa sisi kama wananchi, kwa sababu yeye mwenyewe kashasema jamani, yeye niko kwa nakako niko natumika vibaya, naomba mnisamee, na sisi tunasema kwamba hata andiko linasema kwamba msamee mtu 7 mara 70, na yule kashakosea kama si mara 10 tu. Kwa bado karibu 60 na ngapi huko, 60 65 sijui huko. Kwa bado sana. Kwa hapa sasa ndio inadhihirisha kabisa mwananchi tabaki kwa mwananchi na mnyama tabaki kwa mnyama. Ndio maana sasa hivi mjini kuna binadamu, wanyama wako porini, unaona Simba sasa hivi wapo Mikumi huko, unaona pale. Wanabaki na zulula tu kama unaona katuiga sisi kwenda Morocco, tulivyoona toto lile zile kutufatafata na sisi tukagairisha tukarudi huko, sasa hivi tumeliacha peke yake na zulula. Sasa mimi na wasiwasi limeenda na vibali kweli kule. Mali sasa likakamatwa kaliweka ndani tukakosa kulifaidi hiyo tarehe 25 ya mwezi wa 9. Maana mimi na mnalo, maana nataka nilidunde dunde lile, maana sasa hivi nasikia kule zimebaki mbavu tu, nyama zote atashachomwa chomoa. Sasa
Utopolo baada ya Manara kuacha Simba, nilifanya interview na wewe wiki mbili zilizoisha. Moja kati ya maneno ambayo uliyazungumza ni kwamba Manara amemnyea bosi wake Ahmed Mo Dewji. Tetesi za kuja Yanga zilikuwa zinasemekana toka kipindi hicho. Ukasema endapo Yanga wakimkaribisha Manara atakuja kutunyea na sisi. Kwa hiyo viongozi wasimkaribishe yule mtu afai. Leo Manara ameingia Yanga. Huoni ile ambayo kwa kuzungumza kama kuinyea Yanga itakuja kutokea tena, na leo inaonekana unaishangilia hii?
Unajua wakati mimi nilichokiangalia hata usemaji wake nimeangalia kwamba kule alikuwa anafanya kazi sio nyumbani. Ni sawa sana mtu amelala nyumbani kwake alafu anaamka anaenda ofisini. Kwa pale ofisini pale sio nyumbani. Ila nyumbani ni kule alikoamka. Na ndio maana hata siku moja mtu hawezi akafanya kazi hapo hapo kalala hapo hapo. Kwa sababu pale kuna mameza tu. Ile ni ofisi bana. Unaona bana. Na ndio maana hata hapa tumefanya sherehe lakini mwisho wa siku tushatimka watu wote, tumebakia 10 sijui 10 15 20 wote wote washatimka. Lakini ikifikia muda yanabaki mameza tu. Kwa hiyo ina maana hata kule alivyokuwa anatamka yale maneno za kumnyea bosi wake alijua kabisa huku si nimekuja kufanya kazi, acha nimnyenye, lakini nikirudi nyumbani kule ndo homeboys. Kwa hiyo mimi najua huku nyumbani hawezi kuja kukuchafua, ila na mimi sasa kama muheo oji mzee wa hip hop siwezi kucheka kivile. Kama na meno 30 natoa 28, ila mawili lazima niyabakize kama akiba. Maana huwezi kujua ya mbeleni, lakini nikiangalia toto hili inaonekana kabisa limeamua kurudi kwa mafadha, kwa baba yake na kwa mama yake lilikozoea, na sisi tunasema karibu kama umekiri mwenyewe na machozi na kutoka, unasema kwa walikuwa na kunyanyasa na mateso yamekutoka, ulikuwa unaona mwenyewe yamekuchosha. Karibu nyumbani, unaona bana. Mimi lakini sidhani kama anaweza kuja kutoa povu kwetu sisi, kwa sababu huko ndo nyumbani, hata kule salienda kutafuta tu. Kwa hiyo sidhani kama linaweza kaja likamtoka povu. Hapa ndo nyumbani.
Lakini ulisema mwenyewe hiyo kama huyu atakuja kutunyea Yanga.
Lakini kuna interview fulani ambazo nilikuwa nazifanya, nilikuwa wakiniuliza habari ya Manara, nilikuwa nasema huyo ni Yanga. Unaona bana, watu walikuwa wananibishia. Nikamwambia huyo ni Yanga, watu walikuwa wanabishia, unaona bana.
Sasa kama ikitokea kweli ile ulikuwa uliongea ile siku zile, wewe kwako utakuja kuzungumza nini tena?
Lakini Sasa likitokea sasa, kwanza nitakunja nne nasikilizia kwanza. Nakunja nne namsikilizia, namsikilizia, namsikilizia. Nitaangalia mbele ya safari kidogo, lakini mimi na sidhani kama linaweza kuja kumtoka.
Kwa hiyo wataka uniambie sasa hivi unamsikilizia sasa Manara.
Namsikilizia kwanza, namwangalia kwanza. Namwangalia kwa jicho lile linaitwa jicho pembe lile, unaona bana. Kwa hiyo namwangalia kwa jicho pembe. Lakini nikimwangalia Hata siku ile amenifakamia wale mashabiki pale ndani, nikimwangalia huyu amekaa kiyanga Yanga, ujue yeye ndo alikuwa kwanza kutoa ile posti kwamba mashabiki mnachokifanya mpira uendi hivyo, au taifa letu la Mwalimu Nyerere aliendi hivyo, huyo ni Yanga. Unaona, yeye ndo alikuwa kwanza kuposti ile posti baada ya wale mashabiki kunizongazonga pale uwanja wa Taifa. Yeye ndo alikuwa ameichukua ile picha ndo akaiweza kuiposti na kutoa maneno mawili matatu. Na hata interview zangu ukifuatilia nyingi sana uwaga yeye anazichukua anaziposti katika mtandao wake. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua kabisa huyu ni Yanga na ananisupport vile vile, kwa sababu mimi ninavyoongeaga mimi siongeleagi kimpira mpira, mimi naongeleaga ile kitimu timu. Unajua kuna kuongelea kimpira mpira na kuongelea ile kitimu timu. Sasa ukiniangaliaga mimi maongezi yangu uwaga naongelea ile kitimu timu, unaona bana. Sasa alikuwa akiangalia wale mashabiki alikokuwepo yeye, na akija kuniangalia mimi anajua kabisa huyu mzee wa hip hop vitu anavyoongea hata mimi mwenyewe vinanikuna. Na ndio maana hata kuna kipindi alipoza akamwambia namtaka huyo bwana tuweze kukutana naye, lakini sasa kila nikimtafuta yule bwana simu yenyewe alikuwa anakaa. Sasa simu alikuwa ananionea aibu, sio alikuwa ananiogopa kwa sababu naitwa mzee wa hip hop. Maana mtu akiwa upande wa pili na wewe upande wa pili huwezi kujua huyo alikuwa upande wa pili ana bunduki kiasi gani, ndio maana alikuwa ananiogopa. Lakini sasa maadamu ashavuka uzio amekuja kwetu sisi, mimi najua tutaonana, tutakaa tuongea tu, unaona bana. Kwa hiyo yule Manara yupo nyumbani na mimi mwenyewe nipo nyumbani, kwa hiyo najua tutaongea, tutaelewana tu. Kwa hiyo na mimi namwambia kama Muhehe OG aka mzee wa hip hop, nasema welcome, njoo nyumbani kwa Kihehe. Nasema hivi Bela use kukae kukae kunosile use tuduve, unaona bana, pakase pakae yepanosile, unaona bana. Kwa Manara mimi sina wasiwasi naye. Mimi najua alikuwa mhamasishaji mzuri kweli kweli pale Simba. Unaona, unakuta alikuwa hamasisha wale mashabiki wanajaa, maana mama Manara alikuwa kama pampu, alafu wale mashabiki walikuwa kama tubu. Kwa kila kishindilio, wewe tubu inaumuka, inaumuka, inaumuka. Mwisho wa siku alikuwa anakufa pale, unaona bana. Kwa alikuwa ni mhamasishaji kweli kweli. Kwa hata huko mimi najua atafanya kazi hiyo hiyo.
Kama wewe ambavyo ulivyokuwa ukijua kwamba Manara ana Yanga ndani yake, lakini pia wapo baadhi ya mashabiki wa Yanga ambao wanaamini kabisa kama mzee Utopolo na hilo jina ambao unajiita una usimba ndani yako. Ni hivi, hii unaizungumzia?
Hiyo imani potofu ndugu yangu, unaona bana. Hivi mtu gani ambaye amekaa kisimba Simba mpaka mechi za kirafiki na kwenda anabeba midoli, anavaa miwani minne minne, unaona bana. Afu kiangalia mimi jinsi ninavyoongeaga, siongeleagi ile kimpira mpira, naongea kiyanga Yanga. Sasa una uhakika gani kama jamani, nilishawambiaga namba zangu zipo, waje Majoe kule, unaona bana, nyumbani kule kuna matawi chungu mzima ya Yanga, waulize kwamba eti jamani huyo jamaa hivi ni Yanga au Simba? Mimi mpaka nyumbani kule wanaambiaga, yani kama ushabiki umepitiliza, unaona bana. Sasa wewe angalia hata mimi leo nikikatiza pale, yani sasa hivi nimekuwa yani nikikatiza sehemu, yani unaona kama gari la Yanga limepita, wachezaji wa Yanga wamepita, unaona bana. Oh, kule Simba kama leo kwa unajua huu ushabiki sasa hivi, yani sasa hivi imekuwa yani hata nikipita pale, hata nikaongozana na mashabiki wa Yanga 100, alafu mtu akaita mzee Utopolo, yani wala akigeuka akamwambia si watu wajui, namtaka huyo, yani anaitwa mimi bwana. Nilikuwa nimeongozana wakati nakuja na mashabiki chungu mzee alikuwa amepanda bodaboda, watu wanaita mzee Utopolo, akigeuka naambia wanaambia nyie nendeni sasa tuwajui tunamtaka huyo, unaona bana. Kwa hiyo hata hapa penyewe nilivyoingia waandishi wa habari, watu nikitua tu hivi wananiambia hivi, unaona mimi jinsi gani ninavyojulikana na hii kujulikana sasa nimekuwa kama hamasa. Unajua kuna yule mwingine amekaa nyumbani, amekaa alikuwa amekata tamaa, ila anapokuja kuniona mtu kama yani anamuona kama Kisinda, amemuona kama Katonombe, au hata nikipita au akisikia sauti yangu anaona kama gari la Yanga linaunguruma au kama Yanga gari la Yanga limepita. Kutokana na nini? Ushabiki. Kwa sababu mimi siongelei ile kimpira mpira, mimi naongelea kiyanga Yanga na nimekaa kiyanga Yanga kweli ndugu yangu. Na ndio maana unanikutaga mimi Yanga ilipo nashinda mimi mikoani, lakini taifa hapa tunaona hata hapa niliposikia taarifa kuna jezi zinazinduliwa, nimetoka Majoe mimi saa 1 nipo hapa. Unaona bana, mapema nimefika huko ndo kwanza naanza kupamba pamba huko. Unaona bana. Kwa hiyo Yanga ilipo mimi nipo, na ndio maana sasa hivi unajua kuna hata barua juzi Yanga, viongozi wa Yanga wameitoa kwamba endeleeni kuhamasishana kuelekea wiki ya mwananchi pamoja na kuelekea ligi kuu pamoja na klabu bingwa. Unaona bana, kuna barua wameituma. Sasa kwa sababu mimi najulikana, kwa sababu ukisema sasa uzurure mtaani umfuate kila mtu hutomaliza, na ndio maana sasa tunatafuta vyombo vya habari kama hivi. Unajua chombo cha habari kikiruka ndani ya dakika moja bebane, watu si chini ya milioni huko. Kama unaona sasa hivi watu wakifungua akiniona mimi sura yangu tu, mzee leo kaongea nini? Na ndio maana unakuta mimi nisipoongea kwenye media ndani ya siku 4 watu wananipigia simu, mzee upo Tanzania hii, Dar es Salaam hii au umehama? Naambia mimi nipo. Akamwambia Hatukusikii ndugu yetu, maana tunaona wengine wanaongea wanachongea kelele. Tumekuzoea sisi, wewe ambaye yani umekaa kihamasa hamasa, kitimutimu, yani unajua uongeaji wangu mimi, yani kuelimisha, hamasa hamasa. Ukitaka habari za ndani za ndani za Yanga unaweza kumfuata Bumbuli kama sasa hivi yupo Nugazi, sasa hivi yupo Manara, unaweza kumfuata. Lakini ukitaka huku kwenye mambo ya uhamasa hamasa huku, bwana unakutana na moto wa gesi eke tima kwa mdomo eke mzee wa hip hop Muheo G.
Sasa ndugu yangu, wapo watatu sasa hivi. Bumbuli umemtaja, Nugaz, yupo Manara. Sasa hii itakuwaje klabu moja wasemaji wengi?
Bwana wewe, kwani hata hizi media ziko nyingi bwana. Bumbuli ataongea radio ile. Nani Manara ataongea radio ile. Nugazi ataongea. Kwa hiyo hizi media zipo nyingi. Unaona bwana? Kwani hata wale Simba walikuwa wanatupiga piga mikelele kwa sababu hiyo. Iko inaonekana Simba kubwa. Kumbe kelele za Manara. Unaona bwana? Kwa hata huku kwenyewe sasa hivi bwana akipiga kelele Manara peke yake, unaona bwana, watu wanaiona tena Yanga kubwa. Kwani ile Simba ilikuwa inaonekana na bihela, hii Simba kubwa. Kisa Manara. Sasa alivyoondoka Manara, si unaona mwenyewe. Unajua ule mti wa mwembe. Mti wa mwembe, yani jua kali linavyozidi kuwaka na kile kimvuli, unaona bonge la mwembe. Sasa ukipanguza ile matawi, ala kivuli hamna. Sasa na Simba umetoka mwembe umeweka ule nani ule mti wa nani ule wa umeme ule, mstimu wa umeme. Ai ai ai. Mtimu wa umeme kwa unajua ukipigwa na upepo utikisika uyumbi. Unaona bana, ndio kwa hapa sasa hivi Simba. Hatujui sasa hivi kwa msajili nani? Hatujui sasa hivi msemaji wa Simba nani? Yani ndio maana hata Simba Day yenyewe haieleweki, tunaiona tu kwenye Facebook, kwenye YouTube tena tuioni tena. Hatujui Simba ile sasa hivi imekaa ka treni. Kama unajua treni ilipo jicho moja, tena ukiwa unapita barabarani unaweza ukasema boda boda inakuja, kumbe ndio treni kubwa hilo. Lakini Simba imepoza, yani ndio nasema kwamba ile sasa hivi imekufa, unaona bwana. Kwa wale waache waendelee kufarijiana. Anajua sasa hivi anachukua vi edit vile vya kusema sijui wameanza kuanzisha bendi. Lakini pale waliposema kwamba tumeenda kuchukua Kongo wengi, tumeanzisha bendi, jamani alikufa tano pale, Hamza alipigwa pale. Kwa sisi tunaendelea kuwachukua wale watu wale wa kunyuga tano, na hiyo tano tunakuja kumpiga tarehe 25 mwezi wa 9 pale uwanja wa Taifa. Unaona bwana. Ile klabu bingwa aliweza kufika robo finali. Sasa sisi tunaenda kuchukua ubingwa wenyewe, na dhamira tunayo, sababu tunayo, nguvu tunazo. Bwana, subiri wiki ya mwananchi tuizindue. Bado tumsubiri mwana Nigeria pale atakuja kujiuliza mwenyewe, hivi ni kwa nini jogoo huvaa pensi miaka yake yote suruali asioni? Unaona bwana?
Baada ya Manara kutambulishwa, Simba jana alitoa kauli akisema kwamba mashabiki wa Yanga waache kulialia, sasa tunaenda kubeba ubingwa unaofuata mara ya 28. Hii inadhihirisha kwamba wao wa Simba kwa kiona nyie mnalialia sana kwa TFF, bodi ya ligi. Hii unaizungumzaje kwanza hii kauli?
Kwa TFF mimi sikatai. TFF kweli walikuwa wanatunyanyasa. Tukipeleka makesa zasikilizwa na yapiga kwenye makabati. Bwana likifungwa goli bwana utakuta huku kwetu sisi anasema offside, akifunga Simba saa nyingine Simba ndo kazidi, lakini unakuta na ruhusu kati. Bwana likicheza li Simba tumeona mechi nani za nusu finali kombe la Azam Federation wamecheza nani kule. Refa namuona anawaelekeza kabisa, yani anashindwa kuwaelekeza timu zote mbili, anamuelekeza wachezaji wa Simba kwamba hawa wananizonga zonga, nyinyi pigeni mpira mimi nitaruhusu kati kule. Unaona bwana. Kwa sababu sheria inapopigwa faulo lazima filimbi itoke kwa refari. Sasa tumeona kile kifaulo kwa kimepigwa kiajabu ajabu, mwisho wa siku tulijua labda level atapuliza filimbi kwamba mpaka niruhusu filimbi, tunakuta na ruhusu kati. Unaona bwana. Haya, ukija mechi tuliocheza Kigoma na Simba, alipoona mpaka dakika 70 Simba ulimi ndara, ikabidi sasa pale utumike ule cha kubanga cha kubanga, mwisho wa siku amelishwa kadi nani huyu Tonombe, wana kadi nyekundu ili mradi tuwe pungufu. Mwisho wa siku anakuja kutupiga kelele, anakuambia wametushona.
Sasa ndio hivyo Manara ameambia muache kulalamika.
Kulalamika kama TFF wanatuonea tunalalamika vile vile. Unaona maana?
Amesema sasa muache kulalamikia TFF.
Kama TFF bado anatuonea vile vile, tutafunga goli la halali bwana. Tulifungaga goli na Namungo kule, unaona bwana. Mwisho wa siku goli limekataliwa, unaona bwana. Mwisho wa siku siku ya pili yake refa yule kafungiwa. Haya basi tugeni na hizo pointi kimya, tukatoa sare mechi kule. Sasa kama kweli lile goli sio halali, huyu refa kafungiwa kwa sababu gani? Sasa utakosa kulalamika hapo? Hata kama ni wewe mmefunga goli la halali limekataliwa, mmesema offside. Alafu siku ya pili yake refari yule yule kafungiwa. Sasa bwana, utakosa kulalamika hapo? Kulalamika kutakuwa pale pale. Kinachotakiwa waamuzi pamoja na TFF wafuate sheria. Unaona bwana, wafuate ile sheria ambazo za soka duniani. Tena kama zilikuwa kifungo 18 bwana, wafuate 50 kabisa. Unaona haki. Bwana, wakifuata haki baba, Simba misimu 8 Ubingwa atausikia. Kwa sababu sasa hivi hatujamsajilia usajili kwa ajili ya Simba tu. Tumesajili usajili huu ni kuvibomoa bomoa mpaka KMC ambavyo vinatumika na timu ya Simba. Yaani ni kuvibomoa vinani vile vitimu vya ajabu ajabu vyote. Unaona bwana, kama tulikuwa tunamtolea povu Simba, tunatoa povu kwa timu zote za Tanzania bara zinazoshiriki ligi kuu Tanzania bara. Unaona bwana, hatuachi kitu sasa hivi. Yaani sasa hivi kama ni mwanajeshi kaingia porini, kapiga ile bomu, kaua nzige, kaua mbu, yani wadudu wote porini kaua. Unaona bwana, ndio safari sasa.
Baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema kwamba hiki ndio kipindi cha wanayanga kutamba. Yaani hiki kipindi hiki cha mapumziko, lakini ligi ikishaanza kimya, watu wanaanza kulia tena. Hii unaizungumzia?
Dalili ya mvua ni mawingu ndugu yangu. Yaani wingu lenyewe unajua kabisa la mvua. Kwa sababu huyo Simba mwenyewe analalamika hivyo, ajue kabisa jamani. Ndani ya misimu minne muulize Simba kaambulia pointi ngapi kwetu? Ndani ya misimu minne kaambulia pointi 4. Mimi ndani ya misimu minne alochukua ya ubingwa nimechukua pointi 16 kwake. Sasa atasemaje kwamba sisi tulikuwa tunakuja hivi kwamba tunazitolea povu mechi za Simba na Yanga. Mwisho wa siku tunakuja tunajiamini na kikosi tulichokuwa nacho bora, tunakisahau hiki KMC. Kumbe hiki KMC hiki ndo kimenunuliwa na timu ya Simba. Sasa hivi tushalibaini hilo. Sasa hivi mpaka hivi KMC tukiingia dakika ya kwanza ile filimbi pia baba ukiweka mguu unaweka shoka.
Sasa Simba wanasema Yanga alikuwa anamfunga Simba kwa sababu kuna jipu pale na jipu limetoka.
Jipu gani wapi?
Si ndio huyo Manara ndio katoka, ndio alikuwa anasababisha mechi ile ya watani kunakuwa rahisi kidogo.
Nani Manara? Ehe. Sasa anasema hivi, mpiga kelele siku zote kelele zitakuja kufikia kikomo, kwa sababu hata hiyo tarehe 8 wakasema sisi tumesanda, wakapiga sana kelele, tukaambia siku zigandi baba. Tarehe 3 ilivyofika ndio ikaja kujulisha kabisa nani aliyokuwa anamkimbia mwenzie na nani ambaye alikuwa bora. Baba kafa mbio, kafa mmoja pale, pointi 3 tumebeba. Kwa hiyo ikaonekana siku ile ile kwamba sisi tuko bora, bali wao ndio waliotukimbia tarehe 8. Kwa sasa washaanza kupiga kelele na hivyo walivyokuwa wanaakiwa na mtu wa kuwatetea kashaondoka. Eh bwana, tarehe 25 na 5 mwezi wa 9 siku ya Zigandi tutakutana uwanja wa Taifa pale. Ndugu yangu, safari wanakimbia tena tarehe 23, tarehe 25. Unaona bana, itapelekwa mpaka msimu ujao. Unaona bana, mimi nimekwambia hivi bwana, mwezi wa 9 sio mbali. Unaona bana, kwa sababu nikiangalia wamemtoa Chama, wamemtoa Miquissone, wametoa Kuku, wameleta Bata. Kuna nini tena hapo? Unaona bana, mimi sina hata pressure mwaka huu ndugu yangu. Yaani mimi naona kabisa ubingwa ule pale, kabati la kwanza hilo. Ile ngao ya jamii ile. Hilo la kwanza hilo. Baba tunatengeneza chumba ligi kuu pum ndani, FA pum ndani, ligi kuu tena pum ndani. Baba mimi nimekwambia klabu bingwa tunabeba. Unaona baba, kama nilivyosha hapa mimi mwenyewe, tukikosa ubingwa mwaka huu muhe mimi naondoka zangu Iringa kulima. Unaona baba, naenda kulima nyanya na kugema ulanzi mimi. Unaona baba, mimi nimekwambia mwaka huu kwetu wale wanatembea kinyonge nyonge watembee namna hii tena, ikiwezekana tupa mikono mgonge mpaka kwenye kichogo. Unaona baba, mimi nimekwambia hivi, amini usiamini bwana, wewe utakuwepo uwanja wa Taifa tarehe 29 hii wiki ya mwananchi, njoo uone vifaa tunavyotambulisha pale baba, mashine. Kwa sababu wanasema kwamba kuna ile wanasema kwamba unajua mara ya kwanza tulikuwaga tunajikwaa, alafu ukidondoka kama kule unaenda kuangalia pale ulipodondoka tu, ila hutaki kuangalia kitu gani kilichokukwaa hapa nyuma. Kwa sasa hivi tushakijua, tunaanza tukidondoka tunaangalia hapa kwanza, alafu tunaenda kuangalia kule. Kwa hiyo anasema unaweza ukatengeneza nyumba nzuri ukapaka paka rangi ukaweka malumalu, usipoweka mlango watu wakipita wanajua gofu hilo. Kwa sisi nyumba yetu tulikuwa tunaitengeneza nzuri, tulikuwa tunasahau milango. Kwa mimi nawakumbusha viongozi wa Yanga wakumbuke ili waweke milango. Yaani nyumba yetu kila msimu tunasajili lakini milango hatuweki. Sasa nawakumbusha milango aweke. Wale zetu wanatulogea wachezaji wetu. Unaona bwana?
Kwa hiyo watu wanakuita jina jipya bwana. Nimesahau bwana. Kuna jina ambalo lilitoa wewe mwenyewe.
Wapi tena?
Umesahau ndugu yangu?
Jina jipya?
Wanakuita Kinyemba.
Nani huyo?
Watu mashabiki wanakuita mzee wa Kinyemba.
What? Yani
Hapo nimesikia wanaita Yanga Kinyemba FC.
ile kamati ya ufundi. Unaona bwana, ile kamati ya ufundi ikifanya kazi ipasavyo, ambao mimi kule nyumbani kule Iringa kunaitaga kinyemba. Unaona bwana, yani unajua hata kule nyumbani kule kinaweza kanyesha mvua kubwa, alafu mwisho wa siku ile mvua ikakata, alafu unakuta mahindi yale kama ilishaanza kuchipuka, mwisho wa siku yale mahindi yanaanza kukauka. Sasa tunarudi kwenye mizimu, tunaomba mizimu pale nini, yani kabla mjatoka kwenye ile mizimu babali inadondoka mvua.
Sasa umeonaje ile jina mashabiki ambao wanakuita sasa hivi?
Unaona bwana, nani mimi sijalisikia.
Wewe pitia kwenye mitandao utaliona hili Kinyemba.
Mimi sijalio, maana mimi kwa sababu interview zangu zote ambazo mimi nazifanyaga zote nikirudi nyumbani kwangu lazima nizipitie. Najua niliongea nini ili hata siku nyingine kama nitaitwa na mwandishi wa habari, najua sehemu fulani niliongea hivi, niongea hivi, kwa hiyo atakapokuja kuniuliza tena kule nabadilika, naongea hivi, naongea, naongea. Sasa hiyo ya kusema kinyema sija. Kama ni comment, Comment hizo zisikutishe, kwani hata janie hapa hata engineer wote anaweza kaongea watu wakacomment anavyotaka yeye. Unajua kila mmoja unajua kishashiba ubobwa na ugali. Yaani anaongea anavyotaka anavyojitaka kwa sababu kashashiba. Lakini akiwa na njaa hawezi kulopoka lopoka, lakini akiwa ameshiba lolote linamtoka tu, unaona bana. Kwa zile comment zisikutishe, unaona bana. Hayo ni maneno tu ya binadamu, kama unavyojua binadamu. Kwa sababu mdomo huu ndugu yangu, Mwenyezi Mungu akupa bure, uwe kivocha, uwe kinini. Kwa watu waongee, kucomment ndio maana nasema kucomment na kulike. Kwa hiyo ina maana kucomment ili mradi tu kama labda wanavyosema kwamba usitukane, lakini kuna watu wengine wanatukana. Kwa hiyo watukana situkane, mimi nitabaki kama mweo ji Mashaka Kapingo kutoka Iringa, unaona bana.
Kwa hiyo hili jina letu sasa la Mzee wa Utopolo tunaendelea nalo, ndio tunaliachia hapa.
Kwa unajua kuna kitu kimoja. Unajua hiyo ni kwangu mimi yani. Yani itakuwa ni ngumu yani da, yani sidhani, kwa sababu hata sasa hivi tulikuwa tunatoka huko mzee wa utopolo, mzee wa utopolo. Na siku moja kuna jamaa alinipigia kwenye line ambayo imezoeleka ile. Unaona bana? Sasa mimi nilikuwa sipo. Nilipokuja kuiona ile miskolu, nikuja kuangalia kuna mtu fulani amenipigia afu namba ngeni. Sasa nilipojaribu kupiga kwa line kupitia ile line nyingine sasa. Nilivyo alipokea wewe nani? Nikamwambia mimi naitwa Mashaka. Mashaka wa wapi? Nikamwambia mimi Mashaka wa Majoe. Ili nikamwambia mimi Mashaka mimi simjui, kakata ile line, unaona? Kakata ile simu, unaona bana. Baadaye nikaja kumpigia, kakata tena. Nilipokuja kumtumia message nikamwambia bwana usikate, nimetumia hii line nyingine, mimi naitwa Mzee wa Utopolo. Ndo akanipiga nikamwambia mimi Mashaka mimi silijui bwana. Unaona bana. Kwa unakuta jina la Mashaka watu walijui, unaona bana. Na ndio maana hata wengi nikiwagea namba zangu wanaandika Mzee wa Utopolo. Unaona bana. Kutokana na nini? Yaani ile kama hiyo ishanivaa kama nilivyokuambia kwamba nataka hata nifungue kampuni yangu. Mzee kule Majoe kule kuna jamaa anataka kufungua car wash ya kuoshea magari. Itakuwa inaitwa Mzee wa Utopolo car wash, unaona bana. Kwa yani kufutika kwangu ngumu, unaona bana.
Endelea nalo.
Mimi kwangu alifutiki, unaona bana. Labda wao wenyewe waamue sasa wasiniite, lakini hata wana Yanga wenyewe wananiita.
Lakini una Yanga wanasema umeharibia jina, umeharibia klabu yao.
Jamani, hivi kati ya mimi na Manara, mbona Manara kasamehewa? Jamani, tunajua siku zote usifanye mambo ambayo yani yatakuja hata wewe mwenyewe siku ya mbinguni itakuja kukuhukumu. Ndio mimi ndo nataka nione hapo.
Lakini sasa
Kwa sababu Manara jamani, neno la utoponi nitoa mimi ndani ya siku moja tu, mwisho wa siku ni kwamba lazi. Lakini Manara povu lilikuwa linamtoka na anatukana mpaka viongozi. Lakini mwisho wa siku yule pale kasamehewa, yupo ndani kule.
lakini Manara hataendelea nalo, wewe unaendelea nalo bwana.
Nani? Mimi Arifi kutokana na mimi ndo limenitoka siku ile, unaona bana. Lakini alolizagaza nani? Unaona bana. Alolizagaza Manara, unaona bana. Sasa Manara huyo huyo alikuwa analizagaza na watu mpaka ilifikia kipindi Manara amemchukia. Leo Manara yule pale anapongezwa na kavalishwa jezi ya Yanga, yule pale wamemsamehe. Kwa na mimi nisamehewe, unaona bana. Inakuwaje msamehe huyu usimsamehe? Wewe utaonekana mnafiki, unaona bana. Kama msamehe huyu, alikuwa anatukana mpaka viongozi, alikuwa anaifanya mpaka Yanga inafungwa, tena naweza kusema alikuwa anatumika upande wa Simba, alikuwa anasababisha mpaka Yanga inapoteza makombe. Huyu kasamehewe. Kwani msinisamehe? Na mimi sasa hivi natembea kifua wazi, atakuja kunivaa naambia nenda kamvae yule. Mbona yule umemsamehe? Unaona bana. Kwa malipo hapa hapa duniani, unaona bana.
Neno lako moja la mwisho ambalo unaweza kuambia labda wana Yanga kuhusiana pia hata na swala leo, lakini pia hata klabu yenyewe.
Bwana mimi ninachowaambia kwamba kwanza ni upongeze uongozi wa Yanga ukiongozwa na Dr. Mshindo Msolwa kwa kazi anaoifanya, maana bila Msolwa GSM tusingeiona, maana ukiangalia kipindi kile Yanga haipo na ni Msolwa hayupo, GSM alikuwa hayupo, lakini leo hii Mshindo Msolwa muhe mwenzangu yule yupo kaitafuta kampuni ya GSM, anatubunia mijezi mizito mizito na mikubwa, unaona bana, ina jezi unaona ina hadhi kabisa, unaona bana, hii ni ya zamani, nyingine imetoka mpya kweli kweli, unaona bana, ametuletea katibu misimu mingapi tumekosa ubingwa, lakini wanajitahidi kuleta wachezaji waliokuwa bomba, waliokuwa vizuri, bali upande wa pili tupiga miba. Kwa hiyo mimi naweza nikaambia pongezi kwa hapo, ila ninachowaambia mashabiki wenzangu kwamba kama kuna mtu yoyote labda tulikwazana hapo kipindi cha nyuma, kama tufuate kama t-shirt yote tunavyosema daima mbele nyuma mwiko, tunakwenda kuanza msimu mpya 2021 22, ya nyuma tuachane nayo, msimu uliopita tugange yajao tuachane na yaliyopita. Kwa hiyo tuendelee kuisupport timu yetu, yani mimi naweza kiujumla, yani nasema nikasema nikawapongeza kiujumla uongozi wa Yanga pamoja na mashabiki, tuendelee kuiunga timu ya Yanga Africans. Na nene ngumu longela dena Msolwa kwamba nene ndimwe ndimuyago ndimkwamisi nakutenaga uendelele kuiunge Yanga yetu lunofuleta wachezaji vanofuma nofupopa Yanga ili mpaka kuilinga siku Bite pala palula pala abahe mbe vale batiedenaga Msolwa kafanyike kasi nofu mbele ya Yanga pala bwana. Hicho kihehe hicho, lakini mimi najua Msolwa atakielewa kwa sababu Msolwa mimi ni ndugu yangu, ni muhehe kabisa, ni muhehe kabisa, so kusema kubahatisha. Kwa hiyo mimi najua bwana yalopita amepita, tugange yajayo. Kama kuna mashabiki walikuwa wamekata tamaa kuja uwanjani, mimi naweza kusema kwamba yale ni moja ya matokeo. Kufungwa kupo. Na ndio maana unakuta kuna mashabiki aina mbili. Kuna shabiki wa mpira ukimuuliza hivi mpira una matokeo mangapi, atakwambia kuna mashabiki matokeo matatu. Utasikia kuna kufungwa, kuna kutoa sare, kuna kufungwa. Lakini huyu shabiki wa timu huyu, ukimuuliza bwana mpira una matokeo, matokeo liko moja tu, ni kwenda kumgonga tu 6-7.
Bwana, shukrani.
Poa poa, ila noma.
Kwa hiyo moja. Atatunyea hatunyei?
Karudi nyumbani hatuwezi kutunyea. Sidhani kama yupo nyumbani kwake hapa kapanyea bwana.